Hii ni E News ya East Africa TV. Mimi naitwa Shineda Infos, tupo na Chidi Benz King Kong kupitia nipo na Chidi Benz King Kong kupitia East Africa TV.
Tupo nipo na
Mkubwa, heshima yako.
salama, shukuru.
Upo vizuri?
Siko vizuri.
Naona energy vibe ya Chidi Benz iko on top.
Nimefurahi tu.
Umefurahi? Nilipandisha clip ya Chidi Benz ya Stamina akitaja rapa wake bora wa muda wote Tanzania. Ukaja uka comment ukasema ah, na mimi nipo safi, yani kama ukampa shout out Stamina amekuwa kwenye wasanii wake bora muda wote wa hip hop. Ile kwanza umepokea vipi kutoka kwa Stamina mpaka ukaja kucomment vile?
Sijaipokea, nimeiona tu. Nimependa. Mawazo yake mazuri, timu yake nzuri.
Ingetokea labda umeiona afu jina lako halipo, labda ungepokeaje? Na
Nikipokea kwamba jina langu alipo. Kawaida tu. Kuna majina haya hapo mule.
ndio.
Kwa kawaida tu. Sio kila mtu anakuona vile ambavyo macho yako anaona. Kila mtu ana macho yake. Mimi na macho yangu na macho yako. Inawezekana wewe unaona pale kuna kijani, lakini inawezekana mimi naona blue. Na huwezi kunibishia kwa sababu macho sio yako. Unaambia bwana brother kijani pale. Naambia si blue hii. Unanibishiaje? Sababu haya sio yako, yako ndani ya.
Haiwezekani.
Wewe unaona kijani, mimi naona blue. Yako ipo.
Tungependa nawe kusikia kwa upande wako King Kong, list ya wasanii wako sawa kali wa hip hop kama ambavyo Stamina alitaja 11 wake bora, na watu pia tufahamu kutoka kwako 11 wako bora wa hip hop ni wapi?
Du, nitaweza wewe.
Jaribu.
Tujaribu. Kipa Sugu, kulia Fanani, tatu Profesa, nne Soggy Doggy Anter, tano Solo Thang, Ulama, sita Langa kabisa, saba Mangwea Alberto, nane Mr. Ebo, ndio, tisa
Stable. 9, 10 na 11.
Tisa mimi nafunga mwenyewe, napiga magoli. 10
10 kiungo wa mpira.
Ya 10 TP.
Sipwa. Sipwa. Mungu amrehemu naye.
Atulie si, Ilunga Alifa.
Ilunga, Alifa Ilunga. Mungu amrehemu.
Kwa bado mmoja hapo eh? Mmoja hapo Geez Mabovu.
Mungu amrehemu. Sawa, tumeipokea hiyo first 11 yako. Wakati ngoma mashallah inaendelea, ilionekana mzee Yusufu anaingia kama anaomba msamaha hivi, kashika mikono hivi. Ile ilikuwa ni ishara ya nini?
Video tu. Of course alichelewa kufika kwenye video, lakini video tu. Video tu. Hata sikutegemea angefanya vile, asingefanya vile, iko sawa. Ilikuwa ni video tu.
Ishara kwamba msamaha, kama vile alikuwa anaomba radhi kwa kuchelewa kufika location.
Yeah, kitu kama hicho ninavyoona mimi, lakini ilikuwa video tu. Wako watu wengi mule, kuna Mzee Yusuf, kuna Diamond, kuna dada yake Diamond, Diamond anamuita dada yake.
Sana. Christian Bella.
Senbela yupo mule. Kuna Taasisi Masera kama unataka kumaanisha Senbela. Kuna Ali Limtula, kuna D-Knob, watu wengi mule.
Hao wote waliwahi kasoro mzee Yusufu ambaye alichelewa.
Wakina Diamond hao waliwahi mapema kabisa, wako tayari. Yeah. Diamond aliwahi, Ali Mtula aliwahi kuwepo pale, Yusuf alichelewa. Na mimi nilikuwa natoka safari nafikiri, nilikuwa natoka Mozambique, India, oh India. Nilikuwa natoka India. Kwa nikatoka airport moja kwa moja nikaambiwa njoo hapa Morocco. Nikaenda pale Morocco, yeah.
Hii moja kwa moja kutoka India umeenda kushoot video.
Nimetoka airport moja kwa moja sijafika hata home. Ndio kile kibegi na begi langu kubwa pale kwenye gari na kile kibegi nilikuwa nimekibeba kina vitu vichache. Yeah, nitoka airport moja kwa moja.
Love ilikuwa kubwa sana kwa kipindi kile, wasanii wengi walikuwa na show love kwenye video zenu, kitu ambacho kama sasa hivi kimekosekana.
Hakijakosekana mawasiliano tu. Hakijakosekana. Kila msanii ana msanii wake. Kwa hiyo unaweza kusema mimi nataka kuweka video labda awepo nani sijui labda awepo Young Lunya. Mimi naweza kwa labda sitaki Young Lunya awepo. Unanielewa?
Simaanishi mimi na matatizo na Young Lunya. Msanii inawezekana msanii fulani anafanya video anataka nani, anataka fulani awepo. Mnawasiliana, mnapiga story, mna chat vizuri mshikaji wako. Tunampigia na bwana video kesho njoo. Sio hapo zipo video wasanii wamejaa kibao. Yeah, mnaitegemea unawasiliana naye vipi? Una namba ya Mbosso, atakuja vipi kwenye video yako? Pawa pawa.
Ile video ya Mashallah namba zao zote ulikuwa nazo wale?
Yep, nilikuwa nazo namba zao zote.
Na ulifanya mawasiliano bana na wahitaji kwenye video yangu mshola hapo.
Yep. Yep. Wote nilikuwa na namba ya Dino nimpigia, namba ya Ali nimpigia, kwa namba ya Taasisi nimpigia, namba ya Diamond nilikuwa nayo nikampigia. Yeye ndiye alikuja na dada yake. Sababu nimekuja na sister pia naye atakuwepo, ndio anapiga chekeche kwenye tairi. Yeah, nilikuwa na namba zote nilikuwa nazo, nimwapigia, nimwambia tuna video unaweza kuja ku show up. Yep.
Watu tunaamini CHIDI BENZ una uwezo mkubwa sana wa kufafanua jambo au kuelezea jambo. Mimi kuna kitu kina Mwingine unaogopa?
Saa zingine naogopa lakini. Naam, mara nyingi naogopa.
Naomba
Sababu lazima uogope ndio watu wajue unafafanua.
Sawa,
Ni kweli ufafanuliwi unasema tu. Naam.
naomba uniambie ukisikia maana ya maamuzi magumu kwako lina maana gani neno maamuzi magumu?
Halina maana. Yai kuna maamuzi magumu.
Labda mtu anasema nimefanya maamuzi magumu.
Huyo mtu sasa ndo kamuulize. Maana yake nini maamuzi magumu? Mimi sijawahi.
Ulifanya wala kusikia.
Sina maamuzi magumu.
Watu wanazungumza kwenye muziki, abidi kidogo uchukue maamuzi magumu.
Sasa waulize watu.
Sababu wewe pia unafanya muziki, ndio maana nakuuliza.
Waliosema watu. Kaulize watu. Mnafahamika lakini sio watu waliosema maamuzi magumu. Kaulize watu waliosema maamuzi magumu.
Lakini waliosema unafanya maamuzi magumu pia hapo kwenye muziki huu ambao wewe unaufanya.
Ndio kafuate sasa kwao huko waliosema. Mbona tuko pale pale tu? Sio waliosema? Sasa kaulize waliosema, mimi si mwe kuna mimi nikisema.
Maamuzi magumu. Wasanii wanasema.
Mimi
Wewe ni mmoja wa msanii.
nimewahi kusema kuhusu maamuzi magumu? Nimewahi kuongelea hiyo?
Ndio nataka nifahamu, ndio maana nimekuuliza ili
Ndio nakwambia wafuate wasanii waliosema mambo hayo maamuzi magumu.
kwenye Planet Bongo umegusia kwamba Young Killer amegusanisha nyaya. Mdogo wako Young Killer wewe.
Shasahau tena hiyo.
Umesema Young Killer bwana kama amegusanisha nani? Nyaya zipi ambazo Young Killer amegusanisha?
Shasahau.
Mdogo wako lakini.
Inabidi urudie niliposema. Hamna rewind kama zamani tape ile una rewind. Ka rewind nisikize, shasahau.
Umesema bwana Young Killer bwana nina jambo naye kama amegusanisha nyaya.
Umemtaja mara nyingi kweli, bonge la promo hilo. Mchange jina bwana.
Na wewe hutoi promo.
Mtaja tena ni Aslay nani?
Wewe hutaki kutoa promo.
Acha bwana.
Mimi naacha.
Mnanisindikiza mpaka wapi?
Mimi naacha kutoa promo.
Na mavitu mengine sitaki yaonekane huko. Ishieni hapa bwana. Vipi kwani?
Namaliza hapa. Asante kwa muda wako.
Kwani maswali bado?
Nitaka nifahamu ile kuhusu Young Killer ambao
Hapana, hapana. Hapana, sina neno naye. Pia Mungu maisha yake yeye na familia na mziki wake anafanya vizuri, safi sana.
Lakini sio vizuri kama una kinyongo naye ungemsamehe mdogo wako kama amekosea.
Namwombea kila siku. Kinyongo ningemtafuta mji Dar es Salaam hivyo kwa ndogo hii. Sina mkamata tu dakika mbili. Labda asiwepo hapa. Kama kinyongo naye namtafuta. Si yule kama namchukua tu kile namchukua kama beti ya gari. Sina hata kinyongo naye. Kinyongo naye sina.
Alikosea nini kwani?
Nimesema sina kinyongo naye, sema nikosea wewe, kosea wewe. Sasa wewe utakosea wewe. Mbona nichanganya?
Mchanganyi brother King Kong. Kwa sababu jinsi ambavyo umezungumza.
Yaani jinsi ulivyoongea ungekuwa umeuliza maswali mengi kweli ya msingi ambayo tungekuwa tumezungumza ya msingi na point kuliko kung'ang'ania hilo nani small killer sio yankee.
Young Killer.
Yaani ungekuwa umeuliza maswali mengi kweli.
Tuzungumze kuhusiana na project zako zinazokuja. Umemzungumza na producer Planet Bongo.
Soon soon, yeah, soon soon soon. Tunapanga mawe sasa, tunasikiliza, tunaona hii watu sasa haya achana nayo. Hii yeah, hiyo iende. Hii yeah, sawa. Soon soon soon.
Kwa sababu watu wamekumisa, wanatamani kusikia hata album zako na nyimbo hata 15 20, wamsikie Chidi akipasuka.
Pasuka.
Maana yake yani ukitoa mawe makali
Toa mawe sehemu gani?
kwenye album, ngoma kali inamaanisha.
Au kutoa wimbo.
Wimbo.
Soon soon soon.
Soon. Sawa, bana.
Umeshtua kupasuka tena. Kupasuka Kiswahili, Uswahili ni kwetu maana yake watu wanakuhemea. Sogoni.